Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Tupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Ile video ama promo ilikuwa ni kwa ajili ya kuwaandaa watu, kuwaambia watu kwamba kuna jambo linakuja. Sasa tayari watu wamepokea ile video na wako standby. Kesho saa 7 kamili mchana, kesho saa 7 kamili mchana, kesho saa 7 kamili mchana. Nimerudia mara tatu kuweka msisitizo. Kesho saa 7 kamili mchana, mchezaji wa kwanza anatambulishwa Tanzania. Mchezaji wa kwanza wa Simba Sports anawekwa hadharani. Niwaambie tu waandishi wa habari wa Tanzania, viumbe hai na viumbe visivyokuwa hai, saa 7 kamili mchana watamshuhudia mchezaji wa kwanza akitambulishwa Tanzania. Ni mchezaji mwenye profile kubwa, alikotoka huko amefanya makubwa, amechukua tuzo nyingi, anakuja Simba Sports Club. Kesho tutamjua.
Yaani ni mchezaji ambaye tayari ameshashinda tuzo huko alikotoka.
Huko alikotoka ana tuzo zake 4, anakuja kuziunganisha na tuzo nyingine za Saido Ntibazonkiza zinakuwa 10.
Hizo tuzo ni tuzo za nini? Asije akawa amepata tuzo za mchangani.
Tuzo za Premier League, na sio tuzo ya fair play, tuzo inayotokana na kufanya kazi nzuri. Yusuf Mkule, wewe unanifahamu mimi sinaga mambamba. Napokuambia mchezaji anajua boli, anajua boli kweli kweli. Huyo mchezaji anajua kucheza, ni playmaker. Huyo mchezaji anajua kufunga, huyo mchezaji anajua kupachika mabao, huyo mchezaji amekamilika. Huyo ni mchezaji ambaye anakuja kuifanya Simba inafika nchi ahadi kweupe mapema.
Kwa hiyo bando liwepo la kutosha kwa wanasimba.
Vitu vitatu vya kufanya mwanasimba: cha kwanza, chaji yako; cha pili, weka bando; cha tatu, saa 7 kamili mchana ingia Simba.
Kwa hiyo kesho tunaanza saa 7, tutakuwa tunaenda kila siku na mchezaji mmoja mmoja, ama tutapiga double double kama ambavyo Azam wamefanya leo?
Simba tunakwenda na mmoja mmoja, yani saa 7 mchezaji mmoja, tunalala tunafurahia, kesho yake tena saa 7 mchezaji mwingine.
Ngoja tusubiri tuangalie ni nani huyo ambaye ataingia katika rekodi ya mchezaji wa kwanza kutambulishwa katika klabu ya Simba kati ya wachezaji wapya.
Na sio tu mchezaji wa kwanza kutambulishwa, atakuwa ni mchezaji wa kwanza mzuri, mchezaji wa kwanza bora kutambulishwa msimu huu.
Sio vibaya pengine ukatudokeza jina lake la kwanza anaitwa nani, hata kwa herufi tu, herufi mbili za mwanzo.
Herufi mbili za mwanzo, tajia mbili za mwanzo utaunga sentensi.
Haya, jina lake linaanza na herufi gani?
Linaanza na Q.
Linaanza na Q.
Q.
Q inaweza ikawa nini hii labda?
Sasa ndo tulia mkule. Mambo yataki haraka.
Bwana, Q.
Q.
Unajua
Wasemaji wanatutoa jasho jamani.
Ni wachezaji wachache sana ambao au binadamu wachache sana majina yao yanaanza na Q.
kwa kweli. Inaanza na Q.
Yaani kama Q Q.
Hivi Quaresma jina lake ni Q? Inaanza na Q.
Ama Quinton Fortune.
Quinton Fortune wachache mno. Kwa hapa Afrika nani huyo?
Wachache mno Q. Q.
Katupoteza maboya, unajua?
Kwa nini lakini Ahmed ameamua kutufanyia haya?
Eti Q.
Q. Tena kaisisitiza kabisa Q.
Eti kuna mtu kaandika Manzo Q.
Ah, kudade.
Wewe mwingine kasha anaombea mkule hoja leo huyu ni Kiuchila.
Bwana sio mchezo. Ahmed Ally amemaliza hivyo. Bwana kesho kuanzia saa 7 moja, saa 7 kesho kutwa atadondoka tena mwingine.
Baada ya mwingine. Yeah.
Kumbuka ni wachezaji wale ambao watakwenda kusababisha umeme kukatika na watakwenda kuipasua bahari pale katikati.
Na mbuga kuwafukuza wanyama wote.
Bwana,
Hao ni wale.
kazi tu kwamba jamaa walijitoa wenyewe.
Ile timu A.
Yaani kweli walikuwa na interest. Timu ile ilikuwa ina interest. Ikamfuatilia, unajua, ikafanya tathmini, wakaona wakauliza kwa mtu wao wa karibu ambaye ni kocha.
Umeelewa? Kocha ambaye anamfahamu vizuri huyu kijana. Kuna majibu akapewa, akaambiwa hebu doze doze.
Batulie.
Mimi naweza nikautia baadhi ya majibu.
Hebu otea moja.
Kama ni kweli
Otea moja.
watakuwa na off na injury nyingi.
Injuries, yeah. Injury prone. Kwa akaambiwa bwana tulie. Wajamaa hao wakaja timu B. Wakaenda kwa wakala, wamezungumza vizuri kabisa.
Inawezekana kwa wakala akawaambia mimi tiba yake naijua, atakuwa umii sana kwenu.
Kwamba tayari yaliyomo yamo Ahmed.
Sasa tuachane na haya.
Haya ni ya kwetu sisi.
Tuende kwa haya.
Mimi lakini mimi niliyosikia ni kwamba wamepita naye airport fya.
So airport bwana.
Basi tumsikilize Ahmed.
Terminal airport terminal ya kutokea moja tu.
Hebu tumsikilize Ahmed kwanza.
Ahmed Ali huyu hapa bwana. Vipi bwana, mbona kimya?
Sasa kuthibitisha kama tunamhitaji ama si hatumhitaji, mimi kama Ahmed Ally bado taarifa zake hazijafika kwenye meza yangu.
Mzigo upo, lakini tajiri amemwaga mzigo, maana inaonekana kama mnaichungulia sana fedha, na ofa yenu ya kwanza hiyo ambayo mmepeleka imekuwa kiduchu kiasi cha kupigwa chini,
Ya, kwenye swala la fedha Simba hatuna mashaka hata kidogo. Simba tuna Mohamed Dewji Tajiri Mo, yani fedha Simba si tatizo hata kidogo. Tuna fedha nyingi kama mchanga wa bahari, hatuna shida hata kidogo kwenye kusajili mtu kama ni kweli tunamhitaji. Na unajua kitu kimoja Mkule, sio swala la fedha. Je, thamani ya huyo mchezaji inalingana na kiasi cha fedha ambacho unaweza kwenda Kariakoo ukaambiwa ununue suruali kwa 500,000, 500,000 unayo mfukoni, lakini je, thamani ya hiyo suruali ni 500,000? Kwa hiyo Simba Sports Club hatuna mashaka na fedha hata kidogo. Nikuhakikishie na niwahakikishie mashabiki wa Simba, timu inayomilikiwa na Mohamed Dewji haiwezi kuwa na shida na fedha hata kidogo. Kwa hiyo kama watatoa ofa yao yoyote yule, na tukaiona hiyo ofa ina thamani ya mchezaji husika, manoti yakamwagika hapo, tuchukue hiyo mashine.
na ndio maana mmemwaga manoti kwa Essomba.
Kwa nani?
Essomba
Nayo ni mashine hiyo Essomba.
kutoka Rayon Sports ya Rwanda.
Usipende kuishi mbele ya muda Mkule, usubiri muda barabara. Na sisi kama Simba hatusubiri mchezaji aliyeachwa. Simba tunazungumza na vilabu husika, tunanunua mchezaji, tunamleta unyamani. Hatusubiri, yani sisi sio kama unajua panga akidondosha chakula chini alafu paka ndo anachukua. Kwa market tunauliza bwana, huyo mashine ni shilingi ngapi? Dola 200,000, tunachukua tunaleta mnyamani.
Ahmed bwana.
Semaji la kafu bwana.
Kabisa, semaji ya kafu hilo.
Bwana huyu beki ambaye Simba inaonekana wanatoka udenda sana.
Yeah. Che Fondoh Malone. Moja kati ya mabeki wazuri ambao ya tunao kwenye bara letu la Afrika.
Ni mtu kweli kweli.
Na unaweza ukatazama scout ya Simba imetazama pale. Simba wanahitaji center back. Tumekuwa tunazungumza nadhani. Ofondo ana mkataba mwaka mmoja. Umebakia baina yake na Coton Sport. Na Coton Sport wana dimandi dola 160,000 kwa mujibu wa taarifa nilizokuwa nazo, na Simba wao wako